Na atusaidie sana. Naomba nikuambie, kuwa mwaminifu kwa Mungu, simama vyema na Mungu, jitie nguvu katika Bwana na uendelee mbele, maana kushinda kwako ni vile utakavyokuwa unasonga mbele. Nisikilize nikuambie ninapomalizia asubuhi ya leo. Elewa, unapokutana na vita, unapokutana na jaribu lolote, jitahidi usiketi chini, usitulie hapo, endelea kusonga mbele, endelea kutembea. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii, kadri ambavyo utakuwa unakaa pale, unapoteza muda, unapungua kiroho, na namba tatu, unaweza kukutana na ugumu zaidi unapokaa hapo. So kitu ambacho ni cha kufanya, umekutana na changamoto, umekutana na vita, jaribio, hilo jaribu limekuja, majaribio limekuja, hilo jaribu limeshaingia kwenye maisha yako, tafadhali songa mbele. Sikia, balance ya motorbike ama bicycle ni balance yake ili iendelee kusimama ni mwendo. Ukiiachilia ikaacha kuwa na movement, ikaacha kutembea, huwezi kuiachilia ikasimama, itaanguka. Na kuomba ujue hivi mpendwa, unapokutana na changamoto yoyote, jitahidi uendelee mbele, usikubali kuzuiliwa na hizo changamoto. Ni kweli imefika mahali, ni kweli umejaribiwa na mchungaji wako, hakupitia mchungaji wako umejaribiwa sana na amekuinukia, inawezekana yeye ndiye amekuwa vita kubwa mpaka unajiuliza sasa ndiye mchungaji na yeye ndiye anayeniinukia tena. Ni kweli nilishakwambia shetani hatapita mahali ambako upapendi wala upaamini. Hapana, ni kweli yeye ndiye amekuwa jaribu kwako. Cha kufanya, songa mbele, usipoteze imani hata kwa sababu yeye anafanya hivyo uamue kumwacha Yesu. Hapana, sio yeye aliyekufa msalabani. Aliyekufa msalabani ni Yesu, naye ameokolewa kama wewe. Kwa hiyo songa mbele, hata ungejaribiwa na mkeo hivyo hivyo. Sikia, Ayubu anakuwa mtu wa pekee ambaye alifanikiwa kushinda jaribu kupitia mke. Ayubu anafika mahali anaambiwa na mke wake, kufuru ufe. Kwa sababu gani? Unajua mpaka aambiwe kufuru ufe, ameshasimangwa. Kuna maneno tu hayaandikwi pale, lakini yapo lazima. Alishasimangwa, nimechoka huku ndani kila siku nikufua usaha, mashuka kila siku, mimi nafua tu, nimeshafika mahali mimi nimechoka huku ndani, hatulali kwa raha tena, kuna nuka mzoga tu, hakufai. Lazima alishaambiwa mengi.